Na timu yake ile kule kawazima yule kocha nani huyu Mpemba Amduni.
Pemba tena.
Kwani yule sio Mpemba?
Star wamemchukua yule kocha kwa lengo la kuwafikisha nafasi ya 4. Hii sio ya kujenga timu, mimi nakwambiaje, hii Simba inachukua treble mwaka huu.
Treble.
Yaani maana
Mshikaji ana utulivu, akipewa mpira beki waza usimwendee ovyo, atakuvunja kiuno nani Chagamba Mpanzu.
Sema ukweli.
Ah, kwani wewe uoni juzi? Ya, nani Ateba amechukiaga. Yanga sasa hivi wameshatoka kwenye mfumo wa mpira. Yanga hawana timu.
Kwenye mfumo wa mpira.
Hawana timu.
Nani?
Azim Dewji. Yule mwamba katili mzee.
Yule katili.
Mimi ndio nakwambia ndugu yangu, yule mwamba ni anayewaua Yanga ni yule.
Azim Dewji.
Kile kiumbe hatari mzee Moza.
Bana, niko na wana Msimbazi. Bwana Kichuya ahadi yake ya mwisho ilikuwa tumpeleke Morogoro, lakini kwa bahati mbaya ikawa imeshindikana. Huyu bwana akamalizia kauli yake moja ambayo ilikuja ikakamilika, nafikiri wote mnafahamu. Kichuya, kwema?
Kwema, vipi hali?
Fresh mzima.
Vipi Chagamba?
Nipo. Kwema.
Umeadimika sana.
Mimi nipo. Ile safari ilivyoshindikana nikasema hata siji.
Shughuli nyingi. Ah, ile safari mimi nitaenda na SGR ile ya nani ya Magufuli. Siwezi kwenda kwa miguu.
Lengo si ilikuwa tuende kwa miguu, sasa ilivyoshindikana nikasema kuna haja gani
Siwezi kwenda Morogoro kwa miguu kwa sababu nina uhakika. Safari nyingi sana sasa hivi. Miundombinu Mama Samia kaboresha miundombinu, siwezi kwenda Morogoro kwa miguu.
Kwema lakini.
Ah, mimi nashukuru Mungu kumekucha. Hali ya hewa si unaiona?
Naiona ndugu yangu, nasikia juzi wewe ulienda Mbweni kuangalia mechi ya Yanga na JKT.
Huwa mara nyingi huwa naendaga, lakini kwa juzi nilikuwa sijaenda.
Kwa nini?
Kwa juzi nilikuwa na mambo mengi sana, si unajua nilikuwa na majukumu mengi ya kufanya. Kwa hiyo kwa juzi nilikuwa sijaenda. Ila ile habari niliyoipata wametoa sare kwangu kwenye masikio nilijisikia vizuri sana.
Wewe unajisikia vizuri?
Nilijisikia vizuri sana. Nilijisikia vizuri sana. Hivyo unavyoona Chagamba hapa kuna washabiki wote wa Simba Sports umeona kakonda.
Mbona huyu kakonda huyu hapo? Mbona Huyu hajakonda?
Hajakonda huyo. Ukiona yani huo ndio mwili wake.
Huo ndio mwili wake.
Huo ndio mwili wake. Lakini mashabiki wengi wa Simba Sports sasa hivi wananenepa tu. Hakuna hata shabiki wa Simba Sports anayokonda sasa hivi.
Kumbe
Huyo hapo Chagamba unavyomuona ukichua huyo hapo, huyo second Kichuya huyo.
Huyo ndio second Kichuya.
Ndio second junior. Mimi OG huyo junior Kichuya. Huyo ndio mwili wake.
Ndio mwili wake.
Ndio mwili wake.
Mbona Yanga alifeli wapi juzi?
Yanga labda nikwambie kitu bwana Chagamba. Wewe tatizo lako siku zote mimi nakwambiaga. Yanga sasa hivi wameshatoka kwenye mfumo wa mpira. Yanga hawana timu.
Kwenye mfumo wa mpira?
Hawana timu Yanga.
Kivipi?
Hela hamna.
Hela hamna vipi?
Hela hamna. Wewe sasa wewe yule Side boy Mnyamwezi sikaondoka tu pale juzi kawaacha. Wame nani bahati nzuri Mwigulu Nchemba na timu yake ile kule kawazima yule kocha nani huyu Mpemba Amduni.
Mpemba tena.
Kwani yule sio Mpemba? Si Abduni si nini? Sasa unacheka sasa, yule sio Mpemba, si Amduni jina lake. Pale hela hamna. Ila mimi nacho nani kama uongozi wa Yanga wananisikiliza, wafanye kila jitihada wachukue wale makocha wazawa ambao ni uchungu wa timu. Hata Simba Sports nao pia yalitokea mambo kama haya. Nakumbuka 2013 14 Simba inashindia miogo. Simba inapandisha Jonas Simba Mkude, Saidi Hamisi Ndemla, yule dogo yupo kule Seseme kina nani. Tunaenda kumpigia magoti Kibadeni na Julio. Bwana njoni muiangalie hii timu.
Mpeleke timu yenu hii.
Si umenielewa? Hatuna hela ya kuwanunua wazungu. Kama una hela kwa nini uforce matumizi?
Kwa wale hela hawana.
Ah, unauliza shombo la samaki feli. Hamna hela pale sasa hivi.
Pale hela hamna.
Chagamba hela hamna pale. Umaskini mbaya Chagamba. Sile boy Mnyamwezi anatangazwa leo jioni yake huyo anaondoka.
Tulia hapo hapo. Wakati wanamzungumza Chasambi, wanataka kumchangia mechi yao dhidi ya JKT. Kwanza ulijisikiaje baada ya mwaneno kujifunga Afrika gumzo?
Kwa mimi kwa sababu ni mtu wa mpira, nikawa niliona niliumia kwa ajili ya matokeo, lakini kwenye swala la kimpira nikaona ni jambo la kawaida, wanakosea watu wachezaji wakubwa kuliko wewe, ni nani asikosee? Kwa hiyo kwenye kimpira kwa mimi kwa sababu najua mpira nikaona ni jambo la kawaida, lakini ukija ukiangalia maneno ya mashabiki na yeye mwenyewe kweli ilimtoa mchezoni. Moja mahojiano yake yeye mwenyewe alikiri kabisa akasema alimtoa mchezoni, lakini na kingine kilichomsaidia zaidi baada ya matokeo ya watani zetu kutopata matokeo mazuri na sisi kama sisi na mashabiki pamoja na yeye mwenyewe yakamjengea confidence, akaingia uwanjani akafanya alichokifanya juzi. Yes.
Wewe ulifurahishwa yake?
Yeah, kwa mimi nilifurahishwa vibaya mno. Yaani tena zaidi ya sana kwenye matokeo ya watani. Na mimi nikija kuangalia, kwa sababu nikwambie kitu kimoja, ulimhoji Karimu akakwambia kwamba nafasi yetu sisi tutajitahidi nafasi ya pili tunaweza kuchukua.
Pili, yani kama mkipambana sana kila mechi mkacheza kama finali mtakuwa nafasi ya pili.
Sasa mimi namwambia ajiandae kwenye nafasi ya 4.
Yeye ya 4.
Yeye ajiandae kwenye nafasi ya 4, sio ya pili. Yaani ya pili kuipata kazi. Mimi namuona huyu Azam huyu atamtwanga, atakuja Tabora yule atamfumua kama kawaida yake. Yule anaikamata nafasi. Labda nimkumbushe kitu kimoja na mimi nakupa maagizo bwana Chagamba. Moja ya mahojiano yake Engineer Hersi.
Nilikuwa nikimsikia kwamba anakwambia mwanzo wa msimu akawa anakwambia kwamba usajili wa Simba ashtuki au mshtui hata kidogo.
Au mshtui hata kidogo na haumnyimi usingizi.
Sasa nakuagiza wewe Chagamba, kamuulize, wewe najua uko naye karibu, kamuulize, je, bado ashtuki?
Yaani bado ashtuki.
Na kama ashtuki tutamshtua tarehe 8. Kipigo cha aibu kinamkuta.
Sasa pointi yenyewe moja ndo akashtuki.
Pointi moja ika kama saa ngapi?
Mnafanya kupishana sasa hivi pale.
Sio kupishana Chagamba, mimi sio kupishana, mimi sipishani naye. Yule ananipisha mimi. Ukiona Simba Yanga anaongoza, Simba hajacheza. Yanga alikuwa anaongoza pointi 5 mzee. Akaja akaziporomosha zote, nikakaa mimi kwa pointi hiyo.
Moja.
Nimekaa miezi mingapi pale juu?
Umekaa umegeuza hadi mwaka.
Kabadilisha yeye masaa 24 nikamshusha. Akaja akakaa kifurushi cha alichachi sijui kile siku 3 siku 4 nikamwachia. Mwenyewe si nimerudi sehemu yangu.
Wacha.
Alafu labda nikukumbushe kitu kimoja, kama alivyotoka kuongea Kichuya, wao hela hawana sasa hivi.
Ndio.
Kama hela hawana ujue kwa mantiki hivi.
Wewe.
Singida Black Star wamemchukua yule kocha kwa lengo la kuwafikisha nafasi ya 4. Yaani kuwaweka kwenye Big 4. Maana apambanie kufanyaje kushiriki michuano ya kimataifa hapo mwakani. Wao wameenda kumchukua yule ambao wao washafanya analysis zao za kumpeleka nafasi ya 4 Yanga, ambayo Yanga sasa target yake kuchukua ubingwa. Wameenda kumchukua kocha wa nafasi ya 4, wamempeleka kwenye klabu ambayo inagombea ubingwa. Kocha alivyokuja akakwambiaje? Yeye ana enjoy kukaa nafasi ya ngapi? Ya pili.
Alisema alikwambia ana enjoy kwa nafasi ya pili.
Ana enjoy kukaa nafasi ya pili ili amfukuzie wa kwanza. Ile kazunguka tukasema kabisa ili timu nafasi ya pili tulinashika, sio ya kwanza. Sio kama unanielewa Chagamba.
Kwa ticha kama kawageuka.
Kawageuka. Sasa na, mechi ya kwanza karudi kabla hajaanza kazi si alikuwa nafasi ya kwanza. Baada ya kazi kalimwaga.
Akalimwaga.
Nafasi ya ngapi sasa hivi?
Ya pili.
Sasa ndio maana nimekwambiaje nafasi yao wao ni ya pili. Kocha wao kashakwambia wao wana enjoy kukaa nafasi ya pili. Sasa nawashangaa ndugu zangu akiwemo Karimu anakuwa na muhao kwamba anakwambia nafasi ya kwanza ataipata, nafasi ya kwanza ataipatia wapi? Na mimi nakwambia kitu kimoja Chagamba, Simba sasa hivi ubaya ubwela, maana ubaya ubwela. Alafu kuna kauli moja watu wa Yanga wamejisaulisha.
Ipi?
Kipindi msimu unaanza, Simba ilikuja na slogani yao tunajenga timu. Hii slogan ambayo watu wengi watu wa Yanga wamejaa kwenye mfumo tunajenga timu. Alafu wamesahau kaneno kamoja kabaya sana kameingilia hapo kati. Ubaya ubwela. Yaani neno ubaya ubwela, alafu uzuri wenyewe Ahmed Ally kaifafanua maana ya ubaya ubwela ni nini? Yaani ubaya ubwela maana yake wale viongozi ambao makatili wote wamerudi. Hii sehemu ilikuwa inatakiwa wao washtuke. Sio ubaya ubwela ina maana gani? Okay, maana yake 1 2 3. Alafu anakuambia anajenga timu. Hadi leo utakwambia mashabiki wa Yanga bado anakuambia Simba anajenga timu.
Wewe unaaminije?
Simba hii sio ya kujenga timu. Mimi nakwambiaje hii Simba inachukua treble mwaka huu.
Treble.
Yaani maana ya treble simaanishi na ngao ya jamii, ngao ya jamii si haipo. Treble inamaanisha makombe makubwa matatu, kombe la Kafu, kombe la ligi kuu, kombe la CRDB, na yabeba yote na yaleta mwaka huu Chagamba. Hilo chukua kauli yangu. Tunza risiti hiyo, mwisho wa msimu utakuja kunambia Simba anachukua treble mwaka huu.
Simba anachukua treble. Unakumbuka risiti yake ya mwisho watu walifanya tiki hivi mkeka wakakubali.
Ndio hii hapa nakupa sasa. Hii sasa itunze kabisa, very special.
Na ubingwa wa kafu humo.
Na ubingwa wa Kafu. Hii swala muda hivi unafikiri timu kama hii ndugu yangu ulivyoangalia ile kombe la shirikisho, nani ambaye mimi hakunisumbua?
Zamaleki, Berkane hamna kitu.
Zamaleki majina tu. Zamaleki kabaki jina mzee. Zamaleki usilimtoa mwaka 2003 au umesahau? Zamaleki wa sasa hivi ni wa kawaida mzee. Na yani mimi sasa hivi nakwambia finali Simba na Berkane.
Bwana nataka umzungumzie Elia Mpanzu wakati huo wewe unaniambia unafikaje hiyo finali ya Simba na Berkane. Bwana Elia Mpanzu umemuona?
Unajua Watanzania wengi sisi mashabiki hususan wa kibongo, mchezaji anaweza akatoka professional kutoka nje ya nchi kuja hapa kucheza Tanzania, akicheza mechi kama 5 au 4 au 6 hajafunga, utachukulia ule mchezaji bwana sawa sawa na Chico Ushindi tu. Chico Ushindi unamkumbuka yule mchezaji?
Namkumbuka Young Africa.
Alikuwa winga mmoja alikuwa anatoka AS Vita alikuja Yanga kwa mkopo. Kwa Yanga wachezaji wengi huwa wanachukua kwa mikopo. Sasa sijajua kwa nini yani. Hata yule Baleke naye kumbe alikuwa kwa mkopo. Wachezaji kibao kwa mikopo. Huyu kocha wa juzi naye wamemtoa Singida Black Star, amekuja pale naye kwa mkopo. Kwa hiyo Elia Mpanzu alivyoperform zile mechi 6, kwa sisi tunaujua mpira tunajua kabisa ile ni shida. Iliyokuja pale ni shida. Ila Watanzania wengi wakiona mchezaji hajafunga, moja kwa moja wanaona mbona hafungi?
Mbona afungi? Angalia shida anayofanya pale uwanjani. Kwani mtu afungi? Angalia ball control yake, anavyoshika mpira na wale watu wakija anafanyaje? Kwa hiyo Elia Mpanzu ile ni shida nyingine kwenye ligi kuu ya Tanzania.
Elia Mpanzu ni shida nyingine.
Another shida. Ni shida sana yule mshikaji. Mshikaji anajua mpira, mshikaji anajiposition sehemu nzuri, mshikaji ana utulivu akipewa mpira, beki waza usimwendee ovyo. Atakuvunja kiuno nani Chagamba Mpanzu.
Sema ukweli.
Kwani wewe uoni juzi? Ya nani Ateba amechukua akaifinya, yule jamaa akaenda huu akaipenyeza kwake yeye. Alafu sasa yule shida cha Elia Mpanzu hana kimguu mmoja. Anapiga miguu Kwani ile goli la juzi alipiga left footer?
yote.
Yaani kama yule Lali Bwali ya Maestro. Sasa left foot yake uliiona? Mtoto mdogo akimpiga ule mpira tumboni anakufa.
Niliona.
Mtoto mdogo ile buti aliyopiga Elia Mpanzu juzi, ile shuti ikimkuta mtoto mdogo wa miaka 5 anaweza akafa kama hamjamkimbiza hospitali. Kwa hiyo Elia Mpanzu ni mchezaji mwingine sana katika winga.
Huyu anasema Elia Mpanzu ni mchezaji mwingine katika winga, ila mimi nataka tuzungumze. Unapewa Mkwala, unapewa na Ateba, mechi ya fainali shirikisho unaanza na nani?
Naanza na Ateba.
Kwa nini?
Ateba anakofa vitu vingi sana akiwa uwanjani. Anajua kutunza mali, anajua kuiconnect pamoja na viungo wake. Kiujumla yani kaenea. Yuko kompe kwa sababu juzi nimeona katika nafasi nyingi kakosa nafasi mbili ambaye sikumbuke katika alivyocheza nafasi alishai kupoteza nafasi mbili. Lakini juzi tu ndo imetokea kapoteza nafasi za wazi mbili. Lakini kwa mimi kwenye mechi ya fainali ikitokea nitaanza na Ateba.
Unaanza na Ateba?
Naanza na Ateba 100%.
Mimi nataka utoe sentensi zako 5 kuhusiana na Elia Mpanzu.
Sentensi 5 kuhusiana na Elia Mpanzu kwamba cha kwanza na ushukuru uongozi wangu kuniletea Elia Mpanzu. Yes, wameona mtu. Wamemuona mtu, yule ni mtu kweli. Hata Genki hawajakosea kwenda kumfanyia majaribio. Na kama moja ya kumbukumbu yako, kama unakumbuka vizuri, jamaa hajafeli majaribio kwa ajili ya kiwango, hapana. Moja sababu zingine ambazo zilikuwepo nje ya, tuseme nje ya uwanja kifupi, maana yake namaanisha kusema umri kifupi. Lakini namuona Elie Mpanzu akafika mbali sana kwenye alikiwa Simba Sports Club akiwa pamoja na kocha Fadlu, yule ni mlezi wa wana, atafika mbali sana. Alafu kingine nawakumbusha ndugu zangu, watani zangu, Ikangalombo yuko wapi?
Mwalimu ameondoka.
Da, yani mchezaji amempa likizo kabla hata kuanza mechi.
Wewe.
Likizo sasa wewe unamuona?
Sijamuona mimi bado.
Mchezaji wa nani?
Yanga.
Katokea wapi?
Huko Kongo.
Kongo. Ndugu zangu wana balaa mimi nakwambia. Watapata anguko kubwa sana mimi nakwambia. Yaani anguko atakalolipata ndugu zetu hawa kuchukua wachezaji ambao wengine wamewapeleka mkopo huko Singida huko tunajua kabisa. Sawa, kina nani wale striker wa Singida yule striker mpya Soa yule. Yule wa Yanga mzee.
Yule wa Yanga.
Sasa unafikiria akija yeye pale anafanya nini sasa? Akija klabu ya Yanga hadisha kubwa limekuja. Anaingia Yanga anaenda kufanya nini sasa?
Hamna cha kufanya kwani?
Nafasi ya 5 mwakani.
Yanga atamaliza nafasi ya 5 mwakani. Nasikia washambuliaji wako hawafungi.
Chagamba, huyo Kichuya Junior anachongea yuko sahihi. Labda kingine nikwambie Chagamba, neno maana halisi ya ubaya ubwela, yani ubaya umerudi. Kiswahili chake inasema ubaya umerudi. Ila ubaya ubwela ni neno la Kizaramo kwamba kubwela ni kurudi. Kwa Kiingereza tunasema the bad is returns. Kiingereza tunasema the bad is Yeah, ubaya umerudi.
return.
The bad is return. Simba Sports bingwa mwaka huu. Mohamed Hussein Tshabalala ajiandae kuinua makombe makwapa mara 3. Ainue kombe la shirikisho kwapa, atainua kombe la CRDB kwapa ambayo ndio Azam Federations, atakuja kuinua kombe la NBC kwapa. Kwa hiyo hakuna, sioni sababu ya timu yoyote Tanzania kumzuia Simba Sports kuwa bingwa mwaka huu.
Huyu anasema haoni sababu ya timu yote kumzuia Simba kuwa bingwa. Mimi natamani upeleke ujumbe wako kwa wana Yanga. Ukiangalia timu yao, ukiangalia uongozi wao, ujumbe wako peleka.
Ujumbe wangu kwanza, wakae kabisa wakilijua kwamba Engineer Hersi yupo Yanga kimwili.
Kimwili?
Sio kiroho.
Kwa nini?
Sasa hivi Engineer Hersi alichokitaka kwenye mpira huu kashakipata.
Kipi?
Na maanisha sasa hivi si kiongozi wa kafu. Si alikuwa anaifuatilia nafasi kwa muda mrefu, alikuwa anamuona mwenzie alipokuwa CEO ule Babla Gonzalez alikuwa kiongozi wa kafu, naye akatamani ile nafasi, bahati nzuri naye akapata nafasi kubwa zaidi. Lengo lake limetimia. Unafikiri kwa Yanga tena ana kitu gani kipya?
Hana.
Watimue yule walete rais mwingine. Hana jipya Engineer Hersi mzee.
Mapema. Hana jipya.
Hana jipya. Kwa mashabiki wa Yanga wakikaa na imani ya Engineer Hersi kwa sasa hivi watakuwa wamepotea.
Watakuwa wamepotea.
Wamepotea.
Kikubwa zaidi waangalie, wa focus labda mwakani wamtimue Engineer Hersi, walete rais mwingine, labda wanaweza kaokota chochote. Kwa wanayanga kwa mwaka huu ubingwa wasahau. Yaani wasahau kabisa. Yaani ubaya ubwela mzee. Hivi kuna mtu mmoja, ujue kuna watu ujue wanashindwa sana kumwangalia huyu mtu ujue.
Nani?
Azim Dewji. Yule mwamba katili mzee.
Yule katili.
Mimi ndo nakwambia ndugu yangu, yule mwamba ni katili. Anayewaua Yanga ni yule. Kile kiumbe hatari mzee mwenzangu. Mwaka jana si yule mtu alikuwa ile na mambo mengi kidogo, alikuwa na Christos Magoli, alikuwa kidogo mambo yao wapo nje kidogo. Mwaka jana tulikuwa tunamwachia Mediali ndo timu yake. Sasa mwaka huu kuna mechi gani hujamuona Azim Dewji uwanjani?
Bwana. Kwa yule ndo ubaya ubwela mwenyewe.
Sasa kumbe ukishasikia ubaya ubwela, tajiri yuko nyuma, yeye yuko mbele. Anambia oya mdogo wangu tulia. Si kama ngoja, alomwambia labda ngoja nikukumbushe. Aliyomwambia tajiri bwana arudi kwenye kiti chako unajua nani?
Sijajua.
Ndio yule sasa mwenyewe.
Ndio Mr. Ubaya Ubwela.
Mr. Ubaya Ubwela akamwambia mdogo wangu sitaki chochote, rudi hapa mwanangu. Kaa hapo, mimi nipo nyuma yako mdogo wangu. Chochote kinachoendelea wewe utakuwepo Dubai huko utakula maisha yako, mimi nitafanya kazi. Si unaona kazi hiyo?
Yeah.
Nafasi ya kwanza nakaa kama status tu yani.
Nani huyo?
Satani.
Anakaa kama status.
Status tu cha dakika mbili huyu kashuka. Mnyama yuko juu pale.
Nataka neno lako la mwisho, nataka nikunyime mic sasa.
Ndio. Neno langu la mwisho naambia kabisa viongozi wangu wa Simba kwamba mimi kwanza nashukuru, yani kwa sasa hivi sisi mashabiki wa Simba tuna enjoy. Sima naelewa vizuri. Kwa hiyo kuenjoy kwetu tunaomba waendeleze hivi hususan kimataifa zaidi, kwa sababu sisi tumekaa tumejijenga zaidi kimataifa. Hapa ligi wakichukua asipochukua kwetu haina shida. Sisi shida yetu kwanza ili kombe la shirikisho michuano ya CAF ili tuna target nalo kubwa sana msimu huu. Kwa hiyo viongozi wangu wakae vizuri na waombea, sawa, wawe na uongozi safi, tulibebe ili kombe ili tujenge, kwa sababu kila kitu kwenye nchi hii tunaanza sisi. Tulianza fainali na ndugu zetu wamefuata. Tunataka sasa tuchukue ili kombe na wakifuata huko alhamdulillah.
Neno lako la mwisho nataka nikunyime mic.
Neno langu la mwisho labda hapa mimi nataka nimuelezee Chasambi, Ladack Chasambi. Ladack Chasambi nataka nimuelezee kitu kimoja. Asisikilize miruzi, miruzi mingi inampoteza mbwa. Yeye bado mdogo sana kwenye soka la Bongo. Ametoka zake Morogoro, amekuja Dar es Salaam hapa kutafuta maisha. Na maisha kwenye kutafuta unakutana na changamoto nyingi sana. Vitu kama vile vilivyomtokea juzi na Singida Fountain Gate ni parts of the game. Kuna wachezaji kibao wamejifunga. Kuna Ali Ali alikuwa Yanga alijifunga. Abdalla Shaibu Ninja Mzanzibari alikuja anacheza Yanga kama beki namba 3 sijui namba 4 yule 5 sijui I don't know, amejifunga. Clement Mzize ambao ni top scorers wa ligi kuu ya Tanzania bara NBC, naye timu ya taifa alijifunga. Wote hawa hawajaelezewa. Amejifunga yeye juzi, watu kibao hadi kwenye jezi zao wao wameandika Chasambi Bugatti, Chasambi Kijili.
Umemind?
Sijamaindi, ila nimesupport sana dogo. Kwanza amepata superstar kwa muda mchache sana. Na Yanga wameuza zile jezi sana. Hamna hata jezi ya Aziz Ki iliyozika kama ya Chasambi. Ile Chasambi Bugatti. Wamepata hela nyingi sana kupitia yule dogo.
Wamepata, eh?
Watu wa Morogoro si wana nyota. Ukiandika tukichuya watu hivi. Kwa hiyo walivyoandika Chasambi Bugatti, kila mtu kwenye maduka hivi. Nigie Chasambi Bugatti. Nigie Chasambi Bugatti. Sasa mimi naingia kwenye mtandao naona Chasambi Bugatti. Naangalia jezi naona jezi za Yanga. Kwa hiyo mimi nataka nimsihi tu mdogo wangu, viongozi wa Simba, mashabiki wa timu ya Simba, wanachama wasimtupe ile dogo, waendelee kumgea moyo kama waliomgea siku ile. Wamemkatia ile keki, bwana umejifunga sawa. Sasa kwenye mpira umekuwa matured. Pale ulikuwa mdogo, sasa umebalee. Kwa hiyo kama umebalee, unachotakiwa sasa hivi ucheze mpira. Miruzi mingi inampoteza mbwa. Kwa hiyo nachomshauri mdogo wangu Ladack Chasambi, yule mdogo wangu, lazima nimuite mdogo wangu, sasa mtu wa 90 na ngapi huko. Atulie, acheze mpira kama aliocheza juzi na Tanzania Prison. Ya, juzi amenipigia mpira mwingi. Kwanza huwezi kujua kama Chasambi alipata ile kashfa ya kujifunga. Dogo akaingia, nikamsikiza clip yake moja anasema Fadlu Davids, Diego Simeone, namuitaga Diego Simeone.
Kumbe
nani Fadlu Davids? Si Diego Simeone ya Bongo yule. Kocha wa Atletico Madrid ndio mdogo wake yule pale. Akamwambia wewe kacheze mpira, usisikilize yoyote. Kama ulikuwa unacheza asilimia 75, sasa kacheze asilimia 100. Na ukicheza nenda kacheze yale maeneo ya kufunga goli yale. Sasa asisi Simba Sports kama wote Shomari Kapombe sijui alikotokea akamjazia Kuna magoli mengine unaweza kuombea mkopo benki.
Wewe.
Ile goli alilofunga dogo unaweza kuombea mkopo benki.
La Janchazi.
Ile imegonga mwamba juu besela mnasema watoto wa mjini, ikarudi kati. Kwa hiyo Simba Sports sasa hivi na msimu mdogo wangu Chasambi atulie. Kama umeona mashabiki wa Simba wamemkubali siku ile, amemaliza mpira, alipomaliza tu wakaona bwana hiyo t-shirt yako kuweka hizi hela haitoshi. Kwa sababu sasa hivi kapu hilo hapo. Kapu la magoli alijakuwa kapu la magoli siku hiyo. Ilikuwa kapu la mihela. Kwa hiyo Chasambi, neno langu la mwisho, atulie, acheze mpira, asisikize miruzi mingi inampoteza mbwa. Yeye amekuja kutafuta maisha Simba Sports, na Simba Sports pale lazima atoke. Kwa sababu Simba Sports ndio ways of going to Europe. Ndio njia ya kwenda Ulaya. Hakuna timu yoyote utakayo kwenda kuperform Ulaya zaidi ya Simba Sports. Simba Sports ndio njia ya kwenda Ulaya. Mbwana Ali Samatta, kina nani wote wametokea Simba Sports. Kwa hiyo Chasambi atulie, winga yake anacheza vizuri. Na imani kabisa Chasambi pale Simba akai. Pale anapita kama njia ya kwendea Ulaya.
Pale anapita kama njia ya kwendea Ulaya. Nilikuwa na mashabiki wa Simba wote wawili, Kichuya pamoja na Madega. Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.